Katika kila familia basi kuna kitu kinaitwa neno siri ya familia, jambo ambalo linaweka mipaka ya familia pamoja na vitu ambavyo watu wa nje hawapaswi kuvifahamu. Basi leo kupitia kipindi cha Wasafi FM ambacho kinafahamika kama Mashamsham, ambacho siri ya familia ya Diamond Platnumz ama fili ya Dangote's Family imeweza kufichuka na kuwekwa wazi zaidi kwa watu mbalimbali ambao tumekuwa tukifuatilia familia hii. Wengi tulifahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtoto ambaye wazazi wake ni Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul Juma, lakini siri hii bwana leo hii imetenguliwa na mamake mzazi ambaye ni Mama Dangote, na akinyosha maelezo kwamba hapo awali ambapo tulikuwa tukizania zaidi kwamba Mzee Abdul Juma ndio baba mzazi wa Diamond Platnumz, basi sivyo, na mwisho siku mzee mzazi ama naweza nikasema baba mzazi wa Diamond Platnumz anafahamika kama Salum, na huyu akiwa ni Mzee Salum ambaye vile vile ni babake mzazi wa Ricardo Momo, ikimaanisha kwamba undugu wa Diamond pamoja na Ricardo Momo ni undugu wa damu kabisa, ikimaanisha ni undugu wa kushare baba. Hii kitu imeenda viral sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Mama Dangote kuulizwa kuhusiana na hilo swala, baada ya kuonekana watu wengi zaidi walikuwa wanafahamu ukaribu wa Diamond pamoja na Ricardo Momo. Sasa bana, baada ya Mama Dangote kulizungumzia hili swala na kumaliza kwamba baba Diamond ambaye wengi tulikuwa tukimfahamu kama Mzee Abdul Juma na wengi tulikuwa tukifahamishwa kwamba ndo babake mzazi na Diamond Platnumz, huyu ni mzazi mlezi tu wa Diamond Platnumz, lakini hakuwahi na hajawahi na haitakuja kutokea yeye kuja kuwa baba mzazi kabisa wa star huyu wa kimziki Diamond Platnumz, ama unaweza kumuita Nasib, na hivi sasa bado haijafahamika, sio tena Nasib Abdul kama tulivyofahamu, yani baba mzazi wa Nasib ni Mzee Salum. Sasa ishu ambayo imeonekana hivi sasa ni kwamba Mama Dangote amemalizia na kusema hata ukaribu wa Queen Darleen ambaye wengi tulifahamu ni ndugu kabisa baba mmoja na Diamond Platnumz, ukaribu wao umekuja tu kwa sababu Diamond Platnumz Mzee Abdul Juma ni babake mlezi, na ukija kuangalia Queen Darleen Mzee Abdul Juma ni babake mzazi. Sasa hivi ndivyo ambavyo ukaribu wa Diamond Platnumz moja na Queen Darleen ukaja kuonekania na kufunga tu jarida ama kufunga tu gazeti, tunasema kwamba Diamond Platnumz hafahamiki kama vile ambavyo sisi tunamfahamu kwamba ni Nasib Abdul Juma, lakini Diamond Platnumz anafahamika kama Nasib Idi Salum Nyange. Lakini Diamond Platnumz anafahamika kama Nasib Salum Idi Nyange, na hili ndio jina kutokana na kulichukua jina la babake na sivyo kama vile ambavyo tulikuwa tukifahamu jina lake la hapo awali. Watu mbalimbali wa karibu wa Diamond Platnumz ikiwemo meneja wake Babu Tale wameonekana kulilidia hili swala na kulichukulia kupitia akaunti ya Instagram ya Babu Tale. Yeye amepost picha akiwa na Diamond na kuandika nikinukuu tu, nipo na mwananchi wangu, akaandika hashtag Morogoro Kusini Mashariki, ndugu Nasib Salum Idi Nyange, karibu uje uwekeze nyumbani kwenu kijana wangu, mama ameshasema nawe tekeleza. Hashtag Morogoro mpya, hashtag Diamond wa Moro. Sasa wengi tulifahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa Kigoma. Hii ni kwa sababu alikuwa amechukua upande wa mamake ambaye ni Mama Dangote, lakini baada ya Mama Dangote kututolea siri ya familia na kunyosha maelezo kwamba Diamond babake ni Mzee Salum, basi hapa ndiko ambako tumefahamu kwamba Diamond ni mtu wa Morogoro. Sasa ndio maana hata Babu Tale akaamua kulinyoosha ili na kumwambia Diamond kwamba kwa sababu mamake tayari ameshaliweka wazi, basi inabidi aanze kutekeleza. Basi kila kitu ambacho Diamond anakifanya sasa hivi inabidi kiwe chini ama kiwe under control ya mkoa wa Morogoro, mkoa ambako babake mzazi alikotokea. Lakini vile naweza nikasema ndio uhalisia wa mwanamuziki huyu Diamond alikoweza kutokea. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa yakijadiliwa sana kupitia mitandao ya kijamii, na ndiko ambako baba yake ambaye wengi tulikuwa tunafikiria kuwa ni baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Mzee Abdul Juma akatafutwa naye kunyosha maelezo kuhusiana na hichi ambacho kimezungumzwa ama kuhusiana na mambo ambavyo yamekuwa akiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mama Dangote kunyosha maelezo kwamba yeye siyo baba mzazi wa mwanamuziki huyo Diamond Platnumz.
Na kitu ambacho Mzee Abdul amekizungumzia hapa ni kama yeye vile amelipokea hili swala kwamba kweli yeye ni baba mlezi. Yani kwamba amezungumzia zaidi kwamba yeye alikuwa anafahamu kwamba kweli ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, na mara nyingi amekuwa akilikiri hili swala kwamba kweli yeye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, lakini amesema kutokana na mama yake Diamond ambaye yeye ndio huo mtu ambaye anaweza kawa anasema ukweli zaidi ama akawa anajua ukweli wa kiundani zaidi kuhusiana na hilo swala, basi yeye hawezi kupinga na amelipokea na kusema kwamba kuanzia saa hii hatahusika tena na swala lote ambalo linahusiana na Diamond Platnumz, yani ikimaanisha tu kwamba Diamond sio mwanae tena. Na kwa kuongezea amesema pale ambako familia hiyo ya Diamond, mama yake na wengine watakapotumia jina la Diamond Platnumz ambalo ni la mwisho, nazungumzia Nasib Abdul Juma, ile Abdul Juma kulitumia sehemu nyingine yote, basi atawashtaki. Na hii inaenda sambamba na wajukuu wote. Hapa tunazungumzia Naseeb Junior ambaye yeye vile tulikuwa tunafahamu anaitwa Naseeb Junior Abdul Juma, na mwisho siku sasa hivi hatoitwa tena, basi itabidi katika wajukuu wote ambao walikuwa wakilitumia jina la Abdul Juma kuacha kulitumia, kwa sababu tayari Mzee Abdul Juma mwenyewe amesema atawashtaki pale ambapo watalitumia hilo jina. Na ameongea zaidi kwamba hata wajukuu wote ambao ametambulishwa yeye amevua kabisa kwamba yeye sio tena babu, kwa sababu tayari inaonekana hana undugu wowote na mwanamuziki huyo Diamond Platnumz, na hastahili kabisa hata kuitwa baba mzazi wa Diamond Platnumz. Sababu tayari baba mzazi wa Diamond Platnumz ameshafahamika na tunafahamu kabisa ni babake pia na meneja wa mwanamuziki Lava Lava ambaye anafahamika kama Ricardo Momo. Sasa baba mzazi ni Mzee Salum ambaye yeye alifariki mwaka 2004 kwa jinsi ambavyo imeelezewa na baba yake Diamond ambaye tulikuwa tunamfahamu Mzee Abdul, yeye amebaki kuwa tu kama baba mlezi na yeye kalipokea hilo na kukumalizia tu kwamba ameuvua uhusika mkubwa zaidi ya kwamba yeye sio tena baba Diamond, na hii inamaanisha kwamba basi baba Diamond yule ambaye tulikuwa tunamfahamu sasa hivi inabidi tumuite baba Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen na Diamond Platnumz hawana undugu ule wa damu. Isitoshe tu ni watu ambao wana undugu kwa sababu Diamond alilelewa na babake na Queen Darleen ambaye akawa anaitwa kama baba mlezi. Kwa mpaka sasa hivi tunafahamu baba mzee Naseeb Abdul, basi yeye tunamuita kama babake na Queen Darleen, na sio tena kama vile ambavyo tulikuwa tunafahamu babake na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na kutokana na hii ndiko ambako tunaanza kuona hata kwa nini mara nyingi sana familia ya Diamond, isitoshe mamake amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Esma Platnumz ambaye ni mtoto wake na Diamond, wamekuwa wakijihusisha zaidi kuliko vile ambavyo wamekuwa wakijihusisha zaidi kwenye mambo ambayo yanamuhusu Queen Darleen. Yani pale ambako Queen Darleen amekuwa akifanya shughuli, kuna muda tunakuwa hatuwaoni ya watu, lakini kumbe ukweli ni kwamba familia ilikuwa ikifahamu kabisa kwamba Queen Darleen sio ndugu wa Diamond Platnumz, lakini ni mtu tu wa karibu na Diamond ambaye ilipelekea kuwa karibu kwa sababu watu wao wawili wote ni kama wamelelewa na mzazi mmoja. Na sasa hivi tunaona kabisa kwamba huenda Queen Darleen akawa sio tena kama vile ambavyo tulifahamu dadake na Diamond, lakini akabakia tu kuwa mwanamuziki chini ya kalebo ya WCB, akiwa the first lady sana chini ya kalebo hiyo ya WCB. Na hali kuwa ni tata zaidi kwamba basi hii inaweza ikapelekea hata Queen Darleen kuondoka muda wote kupitia record label ya WCB, kwa sababu kinachoonekana hana chake, hana undugu pale na Diamond. Isitoshe tu ni kwamba ile connection tu ndio ambayo imebind Diamond pamoja na mwanamuziki huyo Queen Darleen. Baada ya kuzungumza yote haya, basi picha ya Mzee Salum mwenyewe ambaye unaweza kuita Koa Nyange ikaanza kusambazwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na Mama Dangote mwenyewe aliamua kuipost hii picha na akaiclop na picha ya Diamond. Kwa macho yangu tu ukiangalia ni picha ambayo kweli Diamond anaonekana kufanana zaidi na Mzee Salum, lakini vile vile tunafahamu tulikuwa tunahisi vile vile Diamond alikuwa akifanana na Mzee Abdul. Sasa kutokana na hizi picha ni kama Mama Dangote ameendelea kunyoosha yale maneno ambayo alikuwa amezungumza kwa kishindo zaidi kwamba kweli bana Diamond Platnumz babake ni huyu Mzee Salum na sio Mzee Abdul, licha tu ya kwamba Mzee Abdul yeye alikuwa kama mlezi. Na alichokizungumzia Mama Dangote ni kwamba huenda basi Mzee Abdul angekubali ile mimba ambayo alimkuta nayo Mama Dangote, basi asingemkosa mtoto. Na hichi ndio kitu ambacho Mama Dangote mwenyewe amekinyosha maelezo kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM kwamba hichi ndio sababu ambayo kila siku waga Wanalumbana na Mzee Abdul kwamba wenda angeikubali tu ile mimba ambayo Mama Dangote alikujaga nayo, kwamba Mama Dangote alikutana na Mzee Abdul akiwa tayari ana mimba ya Mzee Salum. Sasa basi huenda angeikubali, basi angekuwa ni mzazi wa Diamond Platnumz na huenda angepokea matunda mazuri zaidi kutoka kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo tunaona maisha yake ya hivi sasa, kwa sababu tu kukataa ama kuto kuikubali ile mimba ambayo Mama Dangote kama alimpelekea, na mwisho siku ikatokea hivyo ambavyo imeweza kutokea. Sasa issue ni kwamba Mama Dangote alikutana na Mzee Abdul akiwa tayari na ujauzito wa Mzee Salum, na hichi ndicho ambacho kilipelekea Mzee Abdul yeye kukataa hii mimba na kubakia kuwa mzazi mlezi. Lakini nini ambaye ilikuja kupelekea paka sababu Diamond Platnumz kuja kuitwa Nasib Abdul Juma na sio tena Diamond kuitwa Nasib Salum, vile ambavyo ilikuwa ni jina halali kabisa la babake mzazi? Hii ni masuala ambayo wengi zaidi tumekuwa tukijiuliza, kwa nini sasa katika ukuaji wa Diamond alikuwa amelichukua jina la mtu ambaye sio babake, walau au angali ikiwa babake mzazi alikuwa hai na babake mzazi alikuwa ni mtu ambaye anafahamika. Bado hii inaendelea kufahamika kwamba inaweza ikawa ni siri za familia, kwamba huenda kuna issue ambayo inaendelea hapa ikiwa ni siri ambayo bado hawajatutobolea kama familia. Kwa nini ilipelekea Mama Diamond kuruhusu Diamond achukue jina ambalo sio la babake na mwisho siku kutumia jina la Mzee Abdul ambaye mpaka leo hii wengi tukawa tunafahamu kabisa kwamba huyu huenda ndo akawa ndo babake. Picha nyingi ambazo zinamuonesha Diamond katika maisha yake ya nyuma, nazungumzia maisha ambayo alikuwa mdogo, ni picha ambazo zinamuonesha akiwa zaidi karibu na Mzee Salum, na hapa ndiko ambako wengi zaidi wanapata kuelewa kwa nini hata Mama Dangote anaendelea kukazia kwamba huenda huyu ndo babake mzazi kabisa na Diamond na sio yule ambaye sisi tulikuwa tukimzania. Na kupitia interview hiyo ya Mashamsham, Ricardo Momo mwenyewe amenyoosha maelezo kwamba kwa mara ya kwanza zaidi alitambulishwa Diamond Platnumz miaka nyuma kidogo, na alitambulishwa kwamba huyu ni mdogo wake. So hichi ni kitu ambacho alitambulishwa na babake akiwa hai kabisa kwamba huyu ni mdogo wake, na hii ndiyo ambayo ilipelekea mpaka leo hii yeye kuendelea kufahamu kwamba yule ni mdogo wake na Mama Dangote alikuwa ni kama mama yake mlezi tu, na ndio maana mpaka leo hii amekuwa ni watu ambao wameendelea kukua kwenye maisha hayo, lakini hakuamua kuyaweka wazi ili kwamba ni kweli yeye pamoja na Diamond Platnumz ndugu ambao wameishia baba mmoja kabisa, Diamond ambaye anafahamika kama Mzee Abdul. Licha ya yote haya kuwa ni mengi zaidi, unaambiwa kilichopelekea mpaka siri zote hizi za familia zikaja kufumuka, ama siri zote za familia zikaja kuwa ni nje, lakini tunaamini tu hii ni nusu tu ya siri za familia ambazo zimetolewa, ni kutokana na issue ambayo Esma Platnumz alizungumza kwenye interview ambayo alifanya kupitia Zamaradi TV. Esma Platnumz aliamua kuelezea swala zima la yeye pamoja na Msizwa mpaka kapelekea watu hao wawili kuachana. Lakini tunafahamu ni ndoa ambayo ilifanyika mwaka 2020, ndoa ilikuwa ni kubwa sana, lakini ndoa ambayo haikuweza kudumu kwa takribani hata mwezi tu, lakini ikaja kuvunjika. Sasa kwenye interview ambayo Esma Platnumz alikuwa nayo, alielezea kuhusiana na moja issue kwamba mmoja wa wanawake wa kakake ambaye inazungumzia kakake Ricardo Momo, mke wake sasa ambaye anafahamika kama Malaika, huyu ndio ambaye alikuwa amejiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na aliyekuwa mume wake ambaye anafahamika kama Msizwa, na baada ya kulifahamu hili ndiko ambako akaona haistahili tena yeye kuendelea kuwa kwenye mahusiano na huyo mume wake, na ndiko ambako wakaachana. Kwa hiyo moja sababu ya yeye kuachana na aliyekuwa mume wake ni kwa sababu wifi yake ambaye anafahamika kama Malaika alitoka na aliyekuwa mume wake. Sasa hii issue ilienda viral sana. Malaika kupitia akaunti yake ya Instagram alikuwa kama anajibu vile vile comment ambazo watu walikuwa wakimwataka kwamba kwa nini alitoka na aliyekuwa mume wa Esma Platnumz na vitu kama hivi. Sasa hivi vilikuwa ni vitu vikubwa sana, na wengi wakaanza kuonekana ama kumchafua zaidi Malaika kwa kuamini kile ambacho Esma Platnumz alikuwa amekizungumzia. Sasa hapa ndiko ambako ilifanya interview kupitia Mashamsham kuwahitaji wanandoa hawa, anazungumzia Ricardo Momo pamoja na Malaika, ili kunyosha maelezo zaidi kuhusiana na nini ambacho kimeendelea mpaka Esma Platnumz kuzungumza wazi kabisa kwamba mke wa kakake ametoka na aliyekuwa mume wake kupitia kipindi hicho cha Mashamsham kupitia Wasafi FM.
Sasa kama ilivyokuwa kawaida, hii ni familia ya tension kubwa sana, familia ambayo inapenda kuzungumza vitu vingi sana. Sasa Esma Platnumz yeye kupitia akaunti yake ya Instagram amepost picha ya Diamond Platnumz akiwa na babake ambaye ni Mzee Salum. Sasa hivi tunakuwa tunampa jina la babake kwa sababu ndio disho ambayo tumekuwa tukielekezwa na mama mzazi kabisa ambaye ndo anamiliki kadi la kliniki la Diamond Platnumz. Sasa Esma Platnumz nikinukuu kile kitu ambacho amekiandika, ameandika Esma, Esma na kuita mara tatu Esma, yote umeyataka wewe kwa kupenda kuongea ukweli wako, umeshakuponza. Ona sasa umetoa ukweli mwingine huku, ningesema ukweli je? Yani nisingesema ukweli je? Sasa Esma hapa ni kama anatuambia kwamba alichokiongea hapo awali kwamba Malaika mke wa kaka yake Ricardo Momo ni kweli alitoka na alikuwa mume wake Msizwa, lakini hivyo vile anaendelea kuongezea zaidi alichokiongea Mama Dangote ni ukweli pia kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa Mzee Abdul, lakini ni mtoto wa Mzee Salum. Sasa ni kama anasema labda asingeuongea ukweli kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye ndoa yake, basi isingepelekea ukweli huo kufikia hapo ambako imekuwa imefikia kwa kuzungumziwa ukweli zaidi. Sasa hapa ndiko ambako tunaendelea kupata kwamba basi ni kweli kama familia ilikuwa inafahamu zaidi, Esma Platnumz alikuwa anafahamu, Mzee Abdul mwenyewe ameonekana kulipokea hili jambo kwa kukubali kabisa kwamba ni kweli.